Weka vitu hapo na ulale.
Sinaweka. Ubabe ubabe tu. What? Yeah. Zuma nini sasa unakata simu?
Lala.
Hapa. Umekata.
Nipe mkono mpenzi, kwenye moyo wangu shika, uone unavyokwenda mbio, nisipokuona hata dakika. Uniliwaze kwa tenzi za mapenzi ukipita, show me meaning for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Love me again, ah, ah, love me again.
Mimi ndo nilimwambia kila kitu. Kwani nilichokizungumza ni cha uongo? Si ni kweli? Ah, labda ingekuwa nilichoongea ni cha uongo, hapo ungepaswa kunilaumu. Na nimefanya hivi kwa ajili ya kukukomoa, kwa sababu nilihitaji msaada kutoka kwako, ukashindwa kunisaidia. Mwisho wa siku ukabaki kunipuuza tu.
Like easy. Hivi unajua umeharibu mahusiano yangu kiasi gani? Umefanya mimi nimegombana na mwanamke wangu Winnie kwa sababu yako. Umefanya nimeenda kuwekwa jela mimi na kuulizwa maswali yasiyokuwa na kichwa wala miguu kwa sababu ya ujinga wako. Alafu bado unajiona upo sahihi Suzy, si ndio? Eh? Wewe ni shetani.
Ulistahili kuyapata hayo uliyoyapata, kwa sababu nilihitaji msaada. Hivi ungekubali kunisaidia, kuna mtu yeyote angelijua hili eh?
Okay. Kwa hiyo unajiona umeshinda sasa. Kwa kufanya hivyo ukadhani kwamba unanigomoa mimi, si ndio? Eh? Nisikilize nikwambie vizuri. Hata kama umefanya hivyo kwa sababu ya kuhisi kwamba unanikomoa mimi peke yangu, sahau kuhusu hilo Suzy. Na usilisahau kuwa mimi nina ushahidi wote na nina kila kitu ambacho kinathibitisha kuwa wewe unahusika na kifo cha Tina. Kwa hiyo kuanzia sasa tarajia taarifa za ugeni au ugeni utaokuja nyumbani kwako. Si umelianzisha wewe, mimi nitalimaliza.
Sikiliza King, hebu naomba tusifikie huko. Unajua mimi na wewe ni ndugu, kwa tunaweza tukaliongelea hili alafu likaisha.
Kwa hiyo mimi na wewe leo ndo unajua kuwa ni ndugu. Sitaki kuwa mwongeaji sana na kuomba utoke nyumbani kwangu sasa hivi. Sina cha kuongea na wewe mimi.
Come on King, unajua mimi na wewe ni ndugu, alafu kuna baadhi ya vitu tumevifanya kwa pamoja. Hebu kumbuka basi vitu hata nilivyokufanyia. Ili ni swala dogo tu, hebu jaribu kufikiria basi. Sawa?
Okay? Unadhani unaweza kurudisha furaha ambayo nilikuwa nayo mwanzo? Eh? Umeharibu kila kitu kwenye maisha yangu kwa sasa. Kama ulikuwa unayajua hayo na ungekuwa unataka amani, basi usingesubutu kumwambia Sandra haya ambayo umemwambia. Sina cha kuongea na wewe Suzy kingine chochote kile. Na kuomba utoke nyumbani kwangu tafadhali.
Lakini
Suzy, naomba utoke nyumbani kwangu, sitaki maelezo.
okay, sawa. Sawa, natoka. Lakini naomba ufikirie nilichokwambia.
Yaani mtu unaishi kwa amani na watu, unajitahidi kuficha maovu yako, lakini bado unafanya upumbavu tu kila siku. Unakuwa ni mtu usiobadilika na kutetea na ficha uovu na kuwa mbaya kwa ajili yako. Lakini bado unajikuta ni mtu ambaye una ujanja sana.
Unajiona umemaliza? Sasa huu ni muda wa kukuonyesha kuwa mimi ni nani. Acha tuone itakavyokuwa.
Hivi kweli Suzi amemuua mama yake? Jinsi walivyokuwa wanapendana vile? Hapana. Labda sio yeye. Na kama sio yeye, kwa nini alikuwa anamzuia mama yake mdogo? Napatwa na hisia mbaya kwa kweli. Lakini nisije nikamzaniaye kumbe sio. Ngoja tuone. Sidhani kama kuna mtu anaweza kumuua mama yake. Nashangaa pia Suzi kuumwa ugonjwa wa akili. Jamani, maskini. Sijui ndo yeye au sio yeye. Najitahidi kufikiria tofauti lakini bado nashindwa. Bado sina uhakika. Nisije nikamsingizia mtu alafu kumbe nikawa namuhisi vibaya tu. Lakini inawezekanaje yule mama akaja akaniambia vitu kama hivyo? Huenda ni cha kweli. Ngoja tuone kwanza.
Sandra, nimetoka kuangalia chumbani kwako sijakukuta. Na nikasema nije huko nje nikutizame. Kuna baridi huko na umekaa peke yako, unawaza nini?
Hamna kitu, nimekaa tu.
Sawa. Kama kila kitu kiko sawa basi twende ndani ukapumzike.
Lakini John, mimi nimekaa napunga upepo.
Sandra, huwezi kuendelea kukaa hapa. Eh? Kuna baridi, unaona hali ya hewa jinsi ilivyo. Mimi nafikiri ni bora twende ndani ukapumzike. Okay? Let's go.
Hivi King nitamfanyaje? Ni kweli na ushahidi wa mauaji niliyoyafanya? Hata sijui nitafanyaje. Wallahi nitaenda kufia jela huku najiona. Na mimi sipo tayari kumwacha John wangu. Hapana. Sitahitaji hili litokee.
Dadi,
Unatoka wapi? Na kwa nini ninapokupigia simu zangu zinakatwa? Alafu kwa nini umetoka bila kuaga?
Dadi, unajua nini? Yule anti yangu yule anayeumwa alizidiwa ghafla. Kwa hiyo ikabidi nitoke haraka haraka sijakuaga. Nilikosa muda kabisa wa kuomba ruhusa.
Kwa hiyo ndio ushindwe hata kupokea simu? Eh? Hebu nisikilize. Mimi nimekupigia simu zaidi ya mara tatu, lakini simu yangu inakatwa. Kwa hiyo hiyo inamaanisha kuwa simu ulikuwa unaiona alafu unakata. Hivi unaniona nani mimi wewe?
Dadi, unajua nini? Kiukweli mimi nilipofika pale kwa mgonjwa, simu mtoto wa anti yangu alikuwa nayo. Kwa hiyo huenda yeye ndo ameikata bahati mbaya. Kiukweli mimi dadi siwezi kukata simu yako. Wewe mwenyewe si unajua. Siwezi, yani siwezi kabisa kukata simu yako. Labda mtoto atakuwa ameikata bahati mbaya.
Okay.
Unajua naishi na wewe, lakini nitaonekana sio mwema kutokuwaona ndugu zako wakiwa na magonjwa. Hebu tuende kwa shangazi yako nikamuone.
Kwa shangazi yangu huyo mgonjwa? Lakini dadi anaendelea vizuri. Tutaenda siku nyingine.
Mimi nataka tuende sasa, kwa sababu mgonjwa lazima atazamwe. Kwa hiyo nina uwezo wa kusaidia kitu chochote kile, au nina uwezo wa kumhamishia hapa nyumbani kwangu kabisa mpaka atapokaa vizuri. Kwa hiyo mimi na wewe twende tuongozane.
Dadi, subiri. Dadi, subiri nikueleweshe vizuri. Dadi.
Una shida gani?
Dadi, tumbo inaniuma.
Haya, ingia kwenye gari, tutapitia pharmacy. Shida nini?
Tumbo. Linauma sana, linakuja hilo.
Basi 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 basi, twende ndani.
Dadi, tumbo.
Haya, twende ndani.
Sandra, leo nataka kumaliza mzizi wa fitina. Wewe ndio sababu ya mabaya yote niliyoyafanya, mpaka mikono yangu inanuka damu, wakati wewe unaishi kama malkia kwenye kasri la baba yako. Na umemwiba mwanaume wangu. Kama nikikuua, nitakuwa nimekamilisha kila kitu kwenye maisha yangu. Bora tumkose John wote kuliko nikishuhudia mkiwa pamoja na mna enjoy na mapenzi yenu. Sasa naogopa nini? Si nimuue tu.
Hivi hakuna njia mbadala tofautisha na vidonge? Niwe hata nachoma sindano, maana nachoka kutumia dawa. Sawa. Hivi dokta, hebu niambie ukweli. Hivi naweza kupona kweli au kuishi miaka mingi na huu ugonjwa wangu ninaoumwa? Sawa, asante. Nimekuelewa.
Yuko salama, hana shida kubwa sana kihivyo. Ni pressure tu ilikuwa imepanda, ila akipumzika baada ya muda atakuwa sawa.
Asante sana.
Hamna shida, asante kwa kushukuru.
Naomba unisamehe sana kama nimekushtua. Lakini pia nahisi pressure inatokana na shangazi yako. Kwa hiyo shangazi atakaa sawa. Nakupenda sana mke wangu. Sitaki na wewe upotee kwenye macho yangu.
Umenisurprise sana Suzi. Lakini siku hizi mbona unitafuti kabisa mrembo?
Kuna issue naomba unisaidie. Hebu ziangalie hizi dawa.
Wewe umepata wapi hizi dawa?
Nahitaji kujua zinahusiana na nini. Pia naweza kupata kopi yake.
Hizi dawa wanatumia sana watu ambao wanaumwa magonjwa ya moyo. Lakini kopi yake ipo, japo yenyewe ni antibiotic tu. Suzi, hizi dawa ni za kwako?
Hapana. Ila nilikuwa naomba kopi yake.
Come on Suzi. Unajua kabisa mimi sina shida na hela zako. Mimi moyo wangu upo kwako tu, nakutaka wewe tu. Eh? Lakini ukiangalia mpaka sasa ni mwaka wa pili, kazi yako ni kunizungusha tu. Ila ukinipa kazi zako nazifanya kwa wakati na hakuna kazi ambayo naipinga.
Oh. Basi usijali. Tutaonana weekend.
Sure.
Yeah. Mimi na wewe tena. Hakuna kinachoshindikana.
Wait. One minute. Hizi hapa.
Asante.